Taasisi ya UHDO, Ujiji Heritage and Development Organization, leo tarehe 12 ya mwezi wa 12 wamezindua rasmi tamasha la Ujiji Day ambalo litafanyika kwa siku 4 mfululizo kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 15. Tamasha hili litafanyika katika uwanja wa Kawawa uliopo Ujiji, Kigoma.
Walio wengi wanaamini vivutio kwa Ujiji au kwa Kigoma ni Gombe na kwa pale kwa Dr. Livingstone. Sisi hapa kama ni majengo ya kale, tuna majengo yenye zaidi ya miaka 150, 200. Mfano mdogo ni msikiti wa Ibadhi, umejengwa 1840. 840. Watu wanasema hivyo. Wengine wanasema 880. 1840 umejengwa msikiti ule. Na yako majengo ya kale yako pale. Lakini kama haitoshi, tuna Kaiza kwa mujibu wa maelezo ya wazee wetu. Iko pale na kesho tutapata fursa ya kutembelea vivutio kama hivyo.
Mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa ni Shehe wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Hassan Kiburwa, na amewataka wananchi wa Kigoma kuhudhuria kwa wingi katika siku hizi za tamasha mpaka kilele chake. Vile vile amepongeza kamati nzima ya maandalizi chini ya Shehe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke, kwa maandalizi makubwa na mazuri, pamoja na taasisi ya UHDO kwa kuendelea kusapoti jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, katika harakati za kuendelea kuwavutia watalii na wawekezaji kutoka nje. Aidha, Sheikh Hassan Kiburwa ametumia jukwaa hilo kumwombea dua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir na taifa kwa ujumla, pamoja na kuwaombea wazee wa mji wa Ujiji na mkoa wa Kigoma. Kwa upande wake, katibu wa taasisi hiyo ya UHDO ndugu Butije ameeleza sababu za taasisi hiyo kusapoti kwa kiasi kikubwa tamasha hilo.
Asasi ya Ujiji Heritage and Development Organization imeamua na yenyewe itoe mchango mdogo katika maendeleo ya mji huu kupitia eneo la utalii. Sasa tunawahitaji hao watalii. Moja ni mji huu utambue kwamba kuna watu ambao wamejitoa, wanapambana kuhakikisha kwamba kupitia utalii maendeleo yanakuja katika mji huu. Sasa tamasha hili ni alama ya kuanza kazi rasmi ya kuanza kuutangaza mji huu. Tunapoizungumza Ujiji, Ujiji tunaelezwa ni mji wa kihistoria kama ilivyo miji mingine ya kihistoria katika ulimwengu huu, lakini hautambuliki kwa historia yake.
Tamasha hili kabla ya uzinduzi wake limegusa mioyo ya watu asubuhi na mapema kwa kutembelea maeneo kadha ya kale ikiwemo shule ya msingi Kaluta pamoja na hospitali ya Ujiji na kupeleka zawadi mbalimbali katika hospitali hiyo ikiwemo maji, juice na sabuni. Na hapo ndipo matembezi ama maandamano ya amani yalipoanzia kuelekea katika uwanja wa Kawawa katika uzinduzi rasmi wa tamasha hilo. Mimi ni Sabrina Shaban wa Iqra FM.
Karibu Ujiji, mji mkongwe, mji wenyewe. Karibu katika tamasha la maadhimisho ya urithi wa mji mkongwe wa Ujiji Kigoma. Kuanzia tarehe 10 hadi 15 mwezi wa 12, uwe ndani ya Kigoma, njoo nje ya Kigoma, njoo. Utakapofika mji mkongwe wa Ujiji Kigoma, utaona ngome ya Mjerumani, njia ya asili, kisima kirefu zaidi, misikiti.